Ndio hivyo kama mlivyopaona. Sawa? Eneo linaridhisha, eneo zuri, eneo kubwa. Nilichokipendea mimi ni kubwa, umeona? Lina space ya kutosha. Na kiukweli kabisa kwa pesa iliyopo kupata eneo kama hili ni kazi sana. Sawa? Ni barabarani, karibu na barabarani, mtu unamuelekeza tu anakuja. Sawa? Kwa hiyo ni sehemu nzuri ambayo tukiwekeza tunaweza tukapata matunda ndani ya muda mfupi. Cha msingi hapa ni kumuita tu mtu wa designer, a design, atengeneze mazingira vizuri pa wake, kwa sababu naona hapa ni watu wamepasusa sasa, kwa sababu watu hawafanyi hivyo. Lakini kama sisi tutatia hela ya maana na tutafanya biashara za maana, tutafika mbali na tutafanya vitu vikubwa eneo hili.
Kwani mtu aje atoe bati, atengeneze vizuri, vitu vibadilishwe, yani smart.
Hapana, yani hapa service yake sio kubwa hivyo, kwa sababu kama hizi bati zimekaa tu vizuri. Yani hapa service yake ni kwamba tu ukuta kama hivi unapigwa rangi, tunabadilisha mazingira, tunatengeneza mazingira rafiki ya kufanya biashara yetu. Kwa sababu hapa nilichopapendea mimi ni karibu na barabara. Yaani tofauti na ile mtu unamuelekeza kata kushoto kata kulia, hapana. Yaani hapa mtu anafika tu bana, anashuka na anafika. Kwa hiyo ni sehemu nzuri na kiukweli kabisa ukija kuangalia tunaweza tukafanya kitu kikubwa tena ndani ya muda mfupi, tunaweza tukarudisha gharama zetu hata tulizotumia. Umeona? Lakini kitu kingine cha kuzingatia, sawa? Hapa inatakiwa tuhangaike, tupachukue. Tena ikiwezekana biashara iishe mapema. Tukisema tupaache hapo, hatutapapata tena. Yes, sehemu hamna sehemu adimu kama za barabarani. Tena sehemu barabarani alafu upate eneo kubwa kama hivi ni kazi sana. Si unaona? Yes. Kwa hiyo watu wengi wanakaa barabarani wanajibana, lakini sisi tumepata eneo zuri ambalo ni rafiki kabisa kufanya biashara zetu, kufanya kazi zetu. Hapa tukiwekeza vizuri tunafanya vitu vikubwa kabisa. Na tunaweza tukafika malengo ambayo tunayotarajia na tukafanya vitu vikubwa zaidi hata tulivyofikiria. Yes, kwa sababu mimi alivyonitumia jamaa kwenye simu tu hivi picha hapa nikaona pa kawaida, lakini nilipokuja kupaona hata nyinyi mnaonaje? Yes, ni sehemu nzuri, ni sehemu nzuri inavutia.
Sasa hivi
Safi kabisa viongozi.
wema.
Ah, kwema.
Karibu.
Asanteni. Asanteni, maana mimi hapa ndo inabidi niwakaribishe nyie. Naona kabisa sura ngeni zote hizi.
Ni kweli.
Karibuni bwana, karibuni. Nimeshangaa, ujue yani nimeshangaa sana. Napoingia naona tena sura mpya afu zimekaa ni kama ile wanajua wanachokifanya. Vipi, mna kikao au kuna kitu mnakisubiria? Kwa sababu msipokuwa makini hizi mbao hizi waga zinanesa hizi. Mbao zinanesa hizi. Kuna muda tu unaweza ukashangaa mbao inaanguka pa. Na upepo ukiwa mkali bati hizi zote zinaruka. Sema uzuri mafundi wapo, wa kujitolea tu hivi wapo. Wapo. Karibuni. Karibuni sana. Ai bwana, kitambo. Kitambo kweli. Yaani eneo hili mpaka unamuona mtu kabisa watatu wanne wamekaa hivi. Kitambo kweli kweli. Kitambo sana. Hapa bwana, ngojeni kwanza nichukue kiti. Kwa sababu mtu kama umepata company. Mtu umepata company. Ngoja. Hapa bwana anakujaga wauni. Yaani mimi nishazoea kukuta wauni. Wauni wakikaa hapa basi ndio hivyo, kwa sababu mara nyingi sisi tuko na kigrosari hapa. Yes, no.
Hebu subiri kwanza. Wewe kaka, wewe ni nani hapa?
Eh?
Wewe ni nani hapa?
Mimi mtu naijua hii sehemu vizuri.
Huyu inaonekana kwa maelezo yake anapajua vizuri.
Napajua vizuri mno.
Kuliko wewe.
Kuliko wewe.
Kuliko wewe.
Kuliko wewe.
Ah, umisi yangu.
Wewe unapajua hapa? Hapa unapajua?
Yaani mimi ninapopajua ni kawaida. Na ndio maana hata mimi kuna vitu vingine niliona.
Eh? Hapa panaitwa njoo uumie. Yaani njoo uumie kwa sababu hii sehemu sio kama eti labda wanakujaga watu wa nini. Sana sana wanakujaga masela, kuna hawa watu wauza mikaa wanao wanapitaga hivi wanakujaga mara moja moja.
Mimi naona ni kwa sababu tu labda hajatokea mtu aliyekuwa serious na kuwekeza. Unajua sehemu ukishasusa.
Wewe hapa mtu weke lako kweli kabisa, mtu mwenye akili timamu weke hapa hela. Asubutu. Kwani mwanzo hapa palikuwa papi hapa? Kupya kabisa, tatizo uchawi. Yaani kuna zindiko limewekwa hapa. Mtu hata uuze nini akitoki. Ndio maana hapa watu wanaokuja ni wale waliolaaniwa. Masela, manini wanakuja hapa wanakula double kick zao. Serious. Wanakuja wanakula double kick hapa wanafanyaje ndio wanaondoka. Vurugu nyingi. Wewe unaona hamna watu. Mpaka mida jioni watu wanakuwepo na sio watu wa kawaida.
Kwa hiyo wauni huko wanajazana, wauni wengi.
Hapa wauni.
Lakini nini unajua? Unajua siku zote wauni Huwaga wana njia zao. Akishaona tu sehemu hii imechafuka iko lafu na ndo nakimbilia. Lakini kama mtu anapatikana akaja akafanya kitu kikubwa pale, akafanya mambo makubwa.
Yaani umesikia hapa washatokeza wawekezaji kama wawili. Huwezi amini wamekufa. Yaani kuna mmoja akachomwa kisu pale pale. Kachomwa kisu.
Habari jamani.
Safi safi.
Yeye ndio mama.
Ah, okay. Anisiwe na wasi.
Mara moja yeye. Sasa kama issue zenyewe mpaka za masuala ya kuuana hizi.
Sasa hapa mimi simu niliopigiwa ya maelekezo, maana nilichelewa, nilikuwa town kule na sort bia.
Mwenyewe nimechelewa kuja, sema nilivyokuja hapa ndo nashangaa nawakuta hawalaliani.
Ehe, ndo mimi nimepewa simu ya maelekezo hapa na nimependa ulivyovaa hivi, unaweza ukazungumza nao vizuri.
Sio kawaida.
Kwanza nimependa nimekuta huko kwenye kikao nao hawa bwana, hawa ndio kumbe tu, unakumbuka tumeambiwa kwamba kuna wawekezaji wanakuja, wawekezaji ambao unatakiwa sasa uwe meneja hapa. Ehe, wewe unatakiwa uwe meneja hapa, mimi niende zangu mkoani. Mimi nasimamia ile baa mkoani hapa, ndo unakuwa kila kitu, mahesabu wewe, kuwalipa mishahara watu wewe, kila kitu unakuwa unasimamia wewe.
Hapa
Ehe, hapa kwa mimi nilivyopewa maelekezo kwamba kuna wageni watakuja, mwambie Jay aongee nao, awaelekeze uzuri wa hapa. Ehe, na jinsi gani hapa wateja wanakuwa wengi, kitu gani kikifanyika wateja wanakuwa wengi. Kwa hiyo ndio unatakiwa uipambe baa ili uweze kuwekwa hela nyingi. Wanavyoweka hela nyingi ndio unavyozidi kuishi vizuri. Kuhusu wafanyakazi utaachiwa wewe, malipo utaachiwa wewe. Kwa hiyo jitahidi kuwa convince. Sasa mimi naendelea kupanga bia kule.
Kwa kumbe wale ni wawekezaji.
Hawa wawekezaji, mimi naendelea kupanga bia.
Na wao walikuwa wanaonekana kama watu wa kawaida.
Endelea.
Sasa bwana, sisi hapa tulikuwa tunakusubiria ili tukuage.
Yaani umesikia kibinadamu mtu anaweza akaongea tu hivi labda ukamchukulia kimaana nyingine, na hakuna tatizo lisilofanyaje lisilosovika. Umeona bwana, na ulimi hauna nini mfupa.
Sisi kaka, kwa maelezo yako tulivyojadili hapa, sisi wote watatu hapa tulikuwa wanne, tumeona tu ngoja tuachane nako, tutafute sehemu nyingine, Tafute tu sehemu nyingine.
Sehemu nyingine.
Kaka, uwe na mchana mwema, uwe na mchana mwema.
Mchana mwema. Usifanye hivyo.
Na hao wauza
Wewe mwanaume mwenzangu, usifanye hivyo. Dada,
Kwa heri.
kuongea nao wale wakonvinsi kwamba hapa panaweza pakapatikana namna yoyote ile.
Wewe hapa cha kufanya sawa.
Yaani mimi sio kama nilivyoongea eti ametoka moyoni. Mimi sipogi serious sometime. Ila sasa hivi mimi nipo serious. Unaelewa?
Sasa michezo ya pesa. Michezo ya pesa, cha kwanza principal hela haihitaji masiala hata serusi. Na ndio maana kwenye masuala ya pesa ukijikanyaga kidogo tu wewe uonage, ngoja
Hapa hela narudi serious.
sawa, uonage watu wanazaliwa na baba yao, baba yao anakuwa labda mwanajeshi au mwalimu au nani, anakuja anakufa, lakini baadaye hata wale watoto kupata zile hela za mirathi sio nini, inakuwa unakuta watu wengine mpaka wanatumia hata miaka 10 kufuatilia tu zile process. Yaani hela haitakagi shortcut wala haitakagi masiala, yani haitakagi jokes yoyote, yani ukiingiza tu masiala basi.
Ndio maana nikasemaje mkubwa, hapa panasovika.
Sawa. Sisi hapa tutawasiliana kwa sababu mawasiliano si yapo na
Yaani ukitia hela hapa, hela unapata.
sawa sawa. Sawa, si mawasiliano yapo, tutawasiliana. Mawasiliano unajua dunia kama kijiji, tutachekiana.
Yaani utancheki.
Tutakucheki.
Yaani ila mimi usinizingatie sana, sio kama nilikuwa serious.
Sawa, wewe usijali kaka, sisi tutakucheki. Sawa.
Kwa sababu gani ujue mimi mwenyewe ninaweza nikawa meneja, yaani mimi.
Tutakucheki kaka.
Kamkubwa, mshua, bosi, mzazi.
Sasa naona jambo limeenda, jambo limekuwa jambo, si ndio? Jambo limeenda vizuri.
Wale wame
Basi mimi ninachosema kwanza, ndugu yangu, tuliza akili. Tuliza akili, focus. Hapo sasa ndo pa kujenga. Ile mistake uliyoifanya mara ya kwanza isijirudie tena. Jenga mzee wangu, jenga. Mimi sikufichi. Mimi hapa ninavyoondoka, mimi naondoka na familia yote.
Yaani mimi ujue nilijua tunaondoka wote hapa hapa.
Hapa mimi naondoka mwenyewe, ndio maana nikawa napambana. Unajua mimi nimepambana, wewe hapa, wewe bosi, wewe hapa.
Hapa.
Na mimi si nimefanya mchongo kwa sababu gani? Hawa wakija mishahara utapanga wewe. Ina maana wewe unaweza ukasema kwamba kila mfanyakazi unamlipa 150,000. Kumbe kila mfanyakazi ukamlipa 110,000, 40 ikawa inaingia kwako. Haya, ukiwa na wafanyakazi 15 upige hela hapo. Haya, wewe mwenyewe ukisema mshahara wako 800,000. Watu wa ngoma wale ambao tunawaweka hapa kila Alhamisi. Haya, hawa no madensa kila Jumanne. Ukisema unawalipa 200,000 mbili, ukiwalipa 100,000 upige hela hapo. Tengeneza mazingira. Kwa hiyo hakikisha kwa wiki fanya unavyofanya, si chini ya 300,000 uchukue. Usilie kwa uchungu, usilie kwa uchungu, jikaze, sawa?
Yaani kuna muda tu
Usilie kwa uchungu, jikaze. Mimi hapa napambana tu hapa, naweka kila kitu sawa. Au wewe kama unajihisi una furaha sana, pumzika. Mimi nitapambana na kila kitu, alafu wewe kesho ukiingia unaanza majukumu yako. Sawa sawa. Mimi nitasubiria bosi anasemaje.
Shanya kambi.